Ndivyo naweza kusema nikiwa hapa nimesimama. Watu hapa walikuwa na Mungu siku nyingi zilizopita katika nchi urithi wa Mungu aliwaahidi babu zetu waliopita, Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Watu hapo walitokea Misri pande zile za mkono wa kuume bandia. Watu hapo walipiga mataifa kafiri kwa mkono wa Mungu, bahari ilipata njia. Watu hapo waligaiwa nchi hii kwa uongozi wa Yoshua na kamba ya kupimia. Watu hapa wakaja kumwasi Mungu wakapatwa kukosa nguvu, walizidi kufanya maovu. Watu hapa wakaingiwa na utumwa, watoto hapa wakauzwa na kutekwa, mpaka leo wapo utekwani. Watu hapa wanatazama kwa macho lakini hawana tena uelewaji. Kama ilivyotabiriwa ndivyo ilivyotokea. Sayuni imebaki ukiwa, Yerusalemu imesauliwa, Israeli jina letu limeibiwa. Wachache tuliobaki urithini tumesinzia, mali zetu zimeliwa tukiona mataifa wametukalia. Yeah, wametuletea ukoloni mambo leo. Watu wa hapa walitumikishwa nchini mwao, utumwa mzito, wageni walichuma na kujenga kwao. Watu wa hapa wakatukana na kubaguliwa, dhambi imekuwa nyekundu sana. Namna walipozidi kuasi ndipo walipozidi kushikwa. Mataifa walipata nguvu sana sana. Watu hapa waliletewa historia iliyohusu wao, mgeni akajitukuza nayo ikawa mtego kwao, nyavu zimewashika sana sana. Aliwauza na aliwanunua, walileta unabii. Usingizi mzito, uelewaji haupo katika jamii. Watu wa hapa wamebakia kabila nyingi, uzao kama vile mavumbi ya mchanga kwa wingi. Watu wa hapa wamesumbuka na njaa, undugu na utaifa ulipungua na kupotea. Watu hapa wakafa kwa magonjwa, tauni isiyopona mpaka mauti imekula vichwa. Watu hapa wameletewa uhuru bandia wenye masharti ya unyonyaji bila kujua. Watu hapa baba yao waliwacha wateseke sababu ya kukosa utiifu, kuacha kushika sheria zake. Ona haya majangwa, lakini wanatuambia ni mabadiliko ya tabia ya nchi. Tutafakari maandiko yalivyosema. Yeah. Watu wa hapa wameanza kurudi nguvu, utabiri umeanza kutimia na tuanze usikivu. Umoja unazungumziwa sana kati yao, mwana mtumwa katawala ya mataifa kichwa chao. Watu hapo waliochukuliwa mateka watarudi kwa maajabu zaidi ya Misri. Yerusalemu kale itarudi, Sayuni itafunuliwa aibu kwa mataifa, utumwa utakwisha, Yehova ataimbiwa sifa. Watu hapa watakimbia mahema ya ubatili, nabii waongo watazimika na kufutiliwa mbali. Watu hapa watarudisha upendo kwa Mungu wao mwenye nguvu aliwapa nchi urithi kwao, na ndipo uasi utakoma na kupotea kabisa. Waabuduo sanamu zilizotoa majina ya watakatifu watafutiliwa mbali, nchi itatakasika kabisa. Watu hapo watatumikisha mataifa kwa utiifu. Watu hapo watarudi katika imani ya Kristo pamoja na iliyo katika ujuzi sahihi, na tutamwabudu Yehova pasi hoja. Yatatimia yaliyotabiriwa zamani za kale. Nguvu inarudi, ukombozi unakuja bila timile.